Hello guys, so welcome back. This is Storytime with Mkanda. Yeah, na sasa tuko episode 7, I guess. Yeah, 7. Tunaendelea tu fiti vibaya sana. Yeah, na saizi tumefungua hadi channel sasa tumeifungulia hadi kwenu. Sasa kama una feel ni kama hautaki kutuma story yako, kama umeandika andika manze, unaweza tutumia request ukuje upige story yako hapa hivi pia tukiwa na wewe utupigie story kama una feel tu unafaa uiseme. Haya, na wale wenye wanatutumia story, kama una feel inaweza sema hadi tutumiane hadi majina zako, haina shida, tutatumia. Na kuna wale wenye wanasema tutumie kama yani tusihitaje majina zenu nini nini, hiyo iko sawa pia. Bora tu tuambie kama, but mostly tunatumia kama tutumie jina ya msee real, juu hakuna yenye tushaipiga yenye iko na jina ya msee real, but kama unataka tupige tutapiga. Yeah, na mambo mingi inafanyika hii Nairobi manze, naona hadi saizi tumesota vibaya sana. Tulikuwa tunafikiria kwenda ile base ya kuona kama kwa watu wa pesa wako nao, ndio hao tunasikia wamefungiwa rent. Ngori. Ni Freemasons ndio wanaumia.
Kwani hujui watu wako?
Ati watu wangu, si watu wangu manze. Wanaumia sana. And yeah, so let's get to our story ya leo. Kuna boys fulani alipatana na ile story yetu tulipiga yenye sijui ile tulipiga yenye boys fulani alikuwa amekaribishwa Nairobi. I guess ilikuwa episode kama 4 ama 3 hapo. Ya, akaniambia manze kuna yeye yenye alikuwa akaribishwa Nairobi tu ni kitu ilifanyika kimungu mungu akukaribishwa, but haikukuwa kitu inaweza mcost sana, but pia akaona acha tupigie story ndo at least to learn that kuna vitu zingine zinafanyika pia unaweza chukulia kama kitu kidogo, but manze itakucost tu hapo ukoniwe rahisi sana. So jamaa wetu anaishi wapi? Anaishi, tuseme tu anaishi wapi? Acha tuseme tu anaishi hapo Utawala pali tuko. Anaishi hapo Utawala. Tumpe jina Sam. Sam amekaa pale kejani tu na wife wake na mtoi pale wanakaa kaa hivyo, akasema manze na hii 3 seater yetu manze huoni kama tunafaa tufanye nini? Tu upgrade kidogo, tutoe hii 3 seater tuende kitu kama L seat. L seat wenye anajua ni hii seat yenye inaenda hivi. I think inafaa ibebe watu kama I think 6 5 6 hapo. Wakaingia pale FB wakaswipe swipe wakaswipe swipe, wakaangalia wakapata kuna zingine kalikali nini nini nini, wakasema acha tujaribu compare hizi na kesho twende tao, twende tuangalie zile zenye ziko huko yenye tunaona huko physical venye zitakuwa zina range, tuone ni gani tunaweza chukua. Akaangalia angalia FB akaona pia si mbaya vile, wakaacha hizo za FB. Sasa washapata nini za FB na hadi wakaona price za hiyo viti, wakasema sasa kesho yake wanaenda tao. Tao wakaenda wakapata sasa tao ndo worse manze, viti yenyewe ziko kama zenye waliona pale FB. But sasa tofauti ya hizi viti na hizi zenye waliona FB, ukicompare, ukiongeza transport ya hii yenye uliona hapa kwa FB, ukiongezanisha na transport, hata iko like hii yenye iko tao iko like times like iko na kama imeongezeka kama 10K hivi. So wanaona yenyewe iko so expensive juu bado pale hata wao wataongeza kitu kama 10K na bado waongeze transport, so itakuwa imewagonga hapo kama 15K. Na hapa FB so wakaona tuende hii FB alafu tu save hiyo 15K. Wakarudi sasa kejani. Kejani wakaingia sasa wakiwa wawili sasa, yeye na wife wake. Sam wakaswipe wakaswipe wakapata sasa na ka base fulani hapo, sijui hakuniambia jina hiyo base ilikuwa inaitwaje, but aliniambia sasa alipataga fiti, but aliniambia base yenyewe ilikuwa pale Kamulu. Akapata iko na viti kali kali. Kwanza hiyo time akapata kuna moja hapo wazimu. Akachambua chambua, bibi yake akamwambia kwanza hii ndio fiti ndio itaingiana na hata hizi nini, unajua hizi curtain nini zinafaa kuna vile zinafaa hizo rangi ziingiane na nini na vitu zenye ziko kwa nyumba. So curtain na hiyo kiti ilikuwa inaingiana vibaya sana rangi. Alafu ilikuwa si kiti ina shout sana. Kama tuseme hii kiti kama hii yenye hii rangi yake shout sana. Waka agree that sasa hii ndio tunafaa tuulizie. Wakaulizia wakaambiwa hata ni pesa kidogo sana, wakapata hata iko less, wakapata yenyewe sasa hii ndio wanafaa consider sasa. Wakapigia wa jamaa, hiyo siku yenye walipigia haikushikwa. Wakaona maybe wako busy sana. The next day sasa boys wetu wakaenda job, alafu akiwa job akaamua acha nipigie wale maboys. Akawapigia. Kuwapigia wakamwambia ya vile kitu tu uliona price, hiyo ndio price yenye tunauza hizi viti nazo. La but sasa sisi tunafanya kitu yenye haifanyangwi na wengi. Juu kuna mambo mingi nafanyikaga hii Nairobi, unalipa tuseme unaweza tutumie hiyo pesa ya kiti, alafu upate sasa ukisha tutumia tumeingia mitini. So kitu yenye unafanyaga sisi ni unatutumia transport, sisi tunakuja na hiyo kiti, tunakuja tunaifikisha hapo kwa kejako, tukifika sasa ndio unatulipa. But sasa ndio tulete, lazima ukue tu like hii ndio umechagua, kama umechagua hii haturudishi.
Basi sasa tukifika ndio sasa tunalipana. But sasa kenye wewe unafanya unatulipa tu transport. Akamwambia na sasa transport ya hapo Kamulu na mimi niko hapa Utawala itakuwa kama how much? Wakaulizana za direction. Sasa si tumesema Utawala ni nini? Utawala nayo si ilikuwa ngapi base ya mse. But sasa Kamulu ndio hiyo base ilikuwa real. Like but kutoka hapo hadi kubase ya mse ilikuwa nafaa lipe 3,000. Sasa si wameagree. Sasa akamwambia sawa, acha mimi niende kwa nyumba, nikifika kwa nyumba ndo nitaangalia vile nitakutumia hiyo 3,000 ndo mniletee. But sasa ikilemea tutaona venye tutaongea. Aya, jamaa akamwambia sawa, wewe utatupigia tu tuambie umeconfirm kiti ni hii, hiyo ndio nilikuwa nataka. Sawa, acha tu hold. Wewe kama ukituconfirmia leo jioni tutajua venye tutafikisha kiti yako kesho by kitu noon hapo. Jamaa akafika nyumbani akaambia wife yake, wale majamaa wetu wameshashika simu wameniambia hivi na hivi, but sasa wao kuwalipa at least deal yao inakaa legit juu kuwalipa tunafaa tuwalipe on delivery. But sasa kitu yenye wao wanadai tu transport, na transport ni thao ngapi? Ni 3,000 peke yake. Dem yake akamwambia sasa 3,000 wewe uko na ngapi? Jamaa akamwambia saa hizi kenye naweza pata tu ni 2,000. Dem yake akamwambia mimi kwa simu kenye niko nayo saa hizi ni 300. Hawezi kubali 2300 juu hata hiyo pesa ni mingi sana. Boys akapiga simu akapiga wale mamori akamwambia ni aje manze, ndio nimefika makejani ya na pesa yenye niko nayo saa hizi yenye naweza watumia ni 2300 kama transport. Alafu sasa hizo zingine zenye zimebaki zikuwe za kiti. Juu sasa hiyo kama kiti ni pale tulifikishana ilikuwa fixed price. Basi sasa itabidi sasa kiti hii kiti tufanye aje? Nibakishe pesa ya kiti mimi niwatumie hii 2300. Majamaa akamwambia ai manzee, sisi transport na kiti hatuongeangi mambo yake. Ni lazima tu ulipe ikuwe in full. Wewe pesa ya kiti kaa nayo, lakini wewe tutumie tu transport ikiwa full, si tutakuja. Ai boys wetu akajaribu console bibi yake hapa kando. Sasa akaambia bibi yake aje au utafute either best yako mmoja tutumie tu hiyo 700, tutumie jamaa tuletee kiti kesho alafu tuwarudishie in 2 weeks time. Bibi yake akamwambia saa acha kidogo tu nipigie best yangu. Akapigia best yake dem. Sasa lazima aambie, sasa unajua madem lazima wapigiane story like tumefanya nini. Akapigia best yake akamwambia mambo, sasa mimi na abi wangu tumekuwa tukiangalia tumechambua viti fulani na tukaingia hapo FB tumepata manziko. Kwanza kuna bei zingine hapa Kamulu iko na viti zingine hatari sana. Hata I think unafaa pia nyinyi mbuy ile yenu yenye mlikuwa mnataka juu nimeona uko na zingine kalikali ina legit vibaya sana. Sasa huyu dem akamwambia na mmeamua aje? Akamwambia hata venye sasa nimekupigia nilikuwa nataka unikopeshe tu 700. Nifanye aje? Tutumie jamaa ikuwe 3000 ya transport tuletee kiti. Kiti inafaa ifike kesho. Juu hata tushaichukua tu ni kulipa tu transport tunalipa kesho watupakia watuletee. Udem akamwambia na uko sure hiyo deal ni legit sana. Mbona msifanye aje rahisi badala ya kulipa hii pesa yote 3000 hata ni unaweza pata ni less expensive mkienda mjichukulie mkuje naye. Wewe dem akafikiria akaona by then mbona hatukufikiria kitu kama hicho. Sasa haikuanga mahali mbali, ilikuwa mahali wanaweza tu enda Kamulu in less than, well, hata in less than 40 minutes wameshafika. Sasa ndo dem akaangalia hivi akasema by the mbona tusiende? Ndo hata maybe tunaweza enda hapo tupate viti zingine ziko huko. Unajua kwa simu pia ukipigiwa kitu hata venye unapigianga msee, unamtumianga msee picha yako, unapatanga msee yako smart mbaya sana mkipatana pale. Wale wase wanapenda kuchinjiana. Unachinjia demo online hamjaipatana, amekutumia picha zingine kalikali. Ni yeye. Yes ni yeye, but sasa mkikuja kupatana pale ile siku ya kwanza mmepatana manze. Unashangaa,
Kuchinjiana ni nini?
Chinjiana ni nini?
Eh.
Bro, kwani wewe umetoka wapi? Sasa like mnapatana unashindwa, kwani huyu dem, huyu yule dem nilikuwa naona kwa simu kweli? Job hiyo kitu ishakufanyikia?
Si hata mara moja, mara kadhaa.
Unashangaa hii ile picha nilikuwa naona kweli, hadi unasikia kurudi. Na nilisikia siku hizi watu wako na tekniki nyingine kali sana, unapigia, unafika pale mmeagree mpatane, but unajificha place, unampigia ndio confirm kama unaweza kuwa na confidence ya kuongea naye ama uanzange safari usonge.
Hiyo janja ndio inakufikia saa hii.
Mimi ndio imenifikia sasa. Je, mimi sichinjianangi online man. Mimi si mtu wa online.
Hiyo janja tulipata kitambo.
Mimi kama hatujapatana physically, hiyo nayo siwezi kubali. Okay, so yes, achana na story sasa, like to get back to your story sasa.
Akamwambia manzee juu sasa akafikiria akaona manzee juu sasa mambo ya simu manzee saa zingine inakuwaga manzee imeuma nje. Unaweza pata ile kitu tulikuwa tunaona ikiwa smart ikifika hapa ita change. Akaenda home akaambia, hakuenda home, alikuwa home hiyo time. Akangoja abi wake majioni jioni akafika, akamwambia aje, by the way niliongea na yule best yangu but sasa hata sikufika point ya kumuomba ile do. Juu kuna point aliniambia mbona tusiende Kamulu tuone. Na mimi pia nikaona juu kutoka hapa hadi Kamulu ni mahali tunaweza tumia almost 40 minutes. Si twende tu tuone ile kiti, maybe hata tukifika tunaweza change mind tuchukue ingine. Abi yake akaona yenyewe by the way ina make sense. Akaona juu sasa by this time ilikuwa na kitu kama Wednesday hivi. Akaona siwache mimi nipigia jamani niwaambie saa to juu saa to ndo niko off. Nitakuja tu mimi nikuje niangalie kiti nikichukuanga. Na nitakuja na means yangu ya transport. Akapigia wale mamori wakachukua, akamwambia, akauliza mmesema ni Kamulu wapi? Akamwambia ni Kamulu base fulani. Wewe ukifika stage Kamulu, uliza watu wa bike watakwambia hiyo base. Kama umeamua utajikujia hiyo ina shida. Boy, bora ukuje na pesa ya kiti venye tuliagree. Kama uko na means yako ya transport hiyo haina shida. Tutakuwa tu hapa, tutakuwekea, tutakuholdia mpaka hiyo siku yenye unakuja. Umesema ni saa to, sawa wewe kuja hiyo saa to utapata tu tumekuwekea kiti yako. Jamaa wetu akapiga wera hiyo wiki yote mpaka Saturday. Saturday wakaamka mapema mapema juu alikuwa anataka apige shughuli ya kuja pumzike pumzike. Si unajua wase wenye wameajiriwa manze venye wanao. Hii kuendaenda job daily venye hiyo huwachokesha. Akakuja manzee wakaenda wakafika Kamulu. Kushuka Kamulu anauliza ule mtu wa kwanza wa bike hapo. Unajua wase wanakujanga ni kama wanakuja ukishuka tu gari wameshafika wanangoja uambie pale unaenda wakubebe. Akakuja akapata mmoja amefika hapo akamwambia hii mambo kuna base fulani inaitwa sijui what what furnitures. Ya nimekuja kubuy kiti. Unajua mahali iko? Akamwambia manzee tumesema inaitwa what what furnitures. Akamwambia tuseme tu tuna gezi inaitwa what God did it furnitures. Akamwambia manzee God did it furnitures iko hapa. Wewe kwanza wewe si mtu wa kwanza kuja kuulizia hii kiti. Tuko na almost watu kama 20 something wamekuwa wakikuja kuja huku wakiulizia hiyo base. Akamwambia kwani hiyo base ikwagi mtaa? Akamwambia manzee hakuna kitu kama hiyo mtaa. Kuna hata mwenye alikuja huku last week alikuwa analalamika that aliwatumiaga do na hata alikuwa anakuja kuwatafuta, aliwatumia do ya transport hawakumfikishia kiti yake, alikuwa amekuja kuconfirm shida ilikuwa wapi juu hadi sasa hiyo hapatikani. Ndo jamaa sasa akashindwa, kwani hii imekuwa tu yote hii yote ni PE, ni kuzungushwa tu ndo tugongwe pesa na hiyo pesa kidogo hivyo. Akauliza msee wa nduthi, yani uko sure hapa hakuna hiyo kitu ya furniture hivyo? Hadi akamuonyesha. Unajua hadi alikuwa na nini yao, like wako na hiyo base ya hiyo furniture yao, like wamepiga picha. Unajua sasa FB lazima advertise. Wameionyesha vizuri, akamuonyesha vizuri, akamwambia si hakuna hii base inakaa hivi huko. Akamwambia manze bro, wewe si mtu wa kwanza hata kuja kutuonyesha hizi vitu. Kuna watu wengi wamekuja hadi wanalalamika. Kwanza nimekwambia wewe last week alikuwa hadi hapa analia, ilikuwa madam. Ndo jamaa wetu akaambiwa manze, wewe kuna pesa ulikuwa umewatumia? Akamwambia azi, walikuwa wanataka transport. Basi mimi nikamwambia aje, siwache mimi nikujie kiti na means yangu ya transport. Sasa hata ndo nilikuwa nimekuja, alafu nikiona kiti kama hiyo ndo na naona kama iko sawa, nibebe nichukue gari pick up yote juu najua siwezi kosa pick up hapa Kamulu nifikishie makejani juu si mbali. Ai, huyo boys akamwambia basi hata ufai kuwa unalalamika. Wewe hata at least wewe umeharibu tu transport ya kutoka pale umetoka hadi hapa, na niko sure mjaribu more than 100 kufika hapa. Watu wengine wamegongwa hapa dhao, sijui kuna mwingine aliambiwa transport ya kwake ni 5,000 amegongwa. Mwingine kibahati mbaya alinaswa vibaya akatuma pesa ya kiti yote akagongwa. Ewe unafaa ushukuru Mungu. Sasa ndo sasa ikahit ule madam akakumbuka manzee na best yangu aliniambia manzee hii story tunafaa tukuje hapa. Akampigia akamwambia manzee thank you manzee kwa kunichanua manzee. Kama usiwe kuniambia story ya ati mbona tusikuja hapa, ile 3,000 hata yenye nilikuwa kutaka kuomba 700 ingekuwa sasa imekunywa maji, hata sijui tungekulipa aje. Basa uzuri wangemlipa, si wangechuna ile do ya nini ya kiti. Basa ikanikumbusha manzee pia tunafanga tupige story zingine kama hii. Juu inakaa tu ni story cheap sana, like hiyo ni kitu haikai kitu kubwa sana, but manzee imagine tu ni kitu unagongwa pesa. Hasa siku hizi wako na tactics zingine hatari sana. Like sasa hizi they don't have to kuchukua pesa yako mingi, like wanatumia tu ujanja. Na hii Nairobi by the way kusurvive ni ujanja. Ndio survive lazima ukuwe mjanja in both parties. Sasa wanatumia ujanja yao, pia unafaa kuwa mjanja. Ukiapproachiwa na msee unakuwa mjanja at least. Unaangalia angalia vitu zingine, una weigh options. Yeah, ndio usinaswe vibaya. Hii kukaribishwa Nairobi ni rahisi sana. Si uliona boys wetu venye alikaribishangwa vibaya. Si unaona huyu kidogo yakaribishwa kama si ujanja ya bibi yake kupigia beshte yake at least akamchanua chanua akamwambia endeni muangalie kiti. Sasa hiyo angekuwa ashagongo hiyo 3,000. Ha? 3,000 ni pesa mingi kupotea na hii economy, na unaona venye mambo ni mbaya.
Freemasons ndio hao wanang'ang'ana kulipa rent. Yeah, and that's the end of our story manze, tupatane for episode 8. Yeah, na manze tusaidiane kushare hii kipindi yetu tufike mbali manze. Yeah. Ciao man.